Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana wana Ndondo Cup kwa maana ya maandalizi, lakini kwa kujituma kwa muda mrefu. Benki ya CRDB ni benki ambayo inatambua michezo kwamba ni biashara, michezo ni ajira, lakini michezo ni afya, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu sana katika maeneo mengi ya michezo, kwenye ngarawa, kwenye marathon, kwenye michezo ya mpira, kwenye basketball. Lakini safari hii tunakuja kushirikiana kwa karibu sana na Ndondo Cup na tunaingia mkataba wa mshikamano wa miaka 3 ambao tutawezesha katika udhamini mbalimbali ambao katika shughuli zao katika michezo yote nchini ambao wataanzisha mashindano yanavyoendelea, tuko nao pamoja kwa partnership ya miaka 3. Lakini tunafahamu wanapokuwa wanacheza wanahamasa wapenzi wa mchezo, wanakuwa wanaingia kwenye michezo na wanapata mapato, na katika mashirikiano yetu ya pamoja, kila mapato unayopata 10% ya mapato hayo tunayatenga kwa ajili ya kuunga mkono jitihada katika mama kwa ajili ya kumwokoa mama mjamzito lakini na mtoto katika kuhakikisha kwamba wanapata afya bora. Na nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri kuwepo siku ya leo, kwa sababu tunafahamu Tanzania ni nchi kubwa ambayo imetawanyika sehemu nyingi, na jitihada zimekuwa kubwa za Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha kwamba mama inamfikia kila Mtanzania pale ambako hakuna usafiri wa haraka, lakini wameungana pamoja na wadau ambao wanasafirisha. Sasa sisi tukaona kama CRDB kupitia Ndondo Cup pamoja na kupromote michezo kwa maana ya afya, lakini kuleta vipaji vya wachezaji wa kutoka chini ambao watakuwa kwenye timu zetu kubwa na timu za nje, na tumeona kama akina Samatta wametokea huko huko. Kwa tuna imani kwa kushirikiana na Ndondo Cup, kwanza tutakuwa na mambo makuu kama mengi. Moja, kujenga afya; mbili, kuleta ajira kwa vijana, kwa sababu mchezo ni ajira, mchezo ni biashara; lakini tatu, kuwezesha jitihada zinazofanywa na serikali kuokoa maisha ya mama na mtoto kupitia M-Mama. Kwa mapato hayo yakipatikana, 10% ya mapato hayo itakuwa ni mchango kwenye M-Mama kama sehemu ya kuchangia jitihada za Mheshimiwa Rais.
Lakini mlikuwa na jambo moja mnaliendesha Imbeju, na mnashirikiana na serikali kuwawezesha vijana na
CRDB Foundations ambayo ni kampuni yetu tanzu imekuja na ubunifu wa Imbeju. Imbeju ni programu moja mahususi inayolenga vijana na kina mama katika kuwapa mitaji wezeshi. Kwa tunafahamu kupitia programu hii ya Ndondo Cup ambayo tutazunguka nchi nzima, tutatoa elimu kwanza Imbeju ni nini, lakini tutatoa fursa kwa wale ambao wanaisikia waweze kufaidika na hizo mitaji wezeshi, lakini tutatoa elimu ya fedha kupitia michezo hii. Kwa tuna imani vijana wengi wenye mawazo bunifu kupitia Imbeju watawezeshwa kimtaji, mitaji wezeshi, lakini vile vile na vijana ambao wanaona michezo hii wanatoa hamasa kwa vijana wadogo ili kupata kujituma zaidi waweze kuwa na wenyewe wana michezo wa baadaye. Na hapo hapo timu zetu kubwa zitapata wachezaji wapya wazuri kutoka kwenye kupitia Ndondo Cup. Kwa hiyo nawapongeza sana Ndondo Cup na washukuru sana kwa kuitambua CRDB kwa mdau mwenzao, lakini toe rai na wengine kama wapo nchini ambao wanaweza kushirikiana. Jambo hili ni nzuri ili tuunge mkono jitihada nzuri zinazofanywa na Ndondo Cup. Asante sana.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki kuwepo hapa leo ili tuje tushirikiane na kuona maendeleo makubwa haya ya Ndondo Cup katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais pia katika moja ya jambo ambalo amelipa tunasema blessings kubwa ni pamoja na hii michezo ya Ndondo Cup. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank kaka yangu Majid, kwa sababu bila wao pia inawezekana hata tusingefika mbali katika hiki kinachoitwa Ndondo Cup. Lakini zaidi pia niwashukuru sana pia wenzetu wa Clouds pamoja pia na waandishi wa habari wote ambao mmeweza kufika hapa kuweza pia kushuhudia haya. Imekwisha semwa kwamba katika mashindano haya wenzetu wa CRDB watajitahidi sana kuunga mkono kampeni muhimu sana ambayo imekuwa pioneered na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana kwa ujumla na afya ya mama na mtoto, kwa sababu afya ya mama na mtoto ni muhimu sana. Tumesema mama mjamzito pamoja na mtoto watahudumiwa vizuri kupitia hii program ya M-Mama. Na kwa mantiki hiyo wenzetu wa CRDB watatenga mapato yao, lakini vile vile yanayoingia kupitia Ndondo Cup kwa 10% ili waweze pia kuwezesha kampeni hii muhimu na kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameianzisha hapa kwetu nchini. Lakini pamoja na hayo, wenzetu pia CRDB wameanzisha pia program maalumu ya Imbeju ambayo kama alivyokushasema mkurugenzi mtendaji kuhusiana na utoaji wa mitaji wezeshi. Ni kweli kabisa kwamba moja ya jambo ambalo ni hatari kwa afya ya mwanadamu Ni pale ambapo umasikini utakuwa umeingia katika familia yake. Sasa pamoja na programu hii maalum ya M-Mama ambayo ni programu maalum ambayo inamsaidia mama mjamzito pamoja na mtoto, lakini wenzetu wa CRDB wameona tena ni vizuri sasa kuweza kuwahudumia wakina mama na vijana, kuweza kuwapatia mitaji wezeshi ili sasa kuondokana na masuala ya umasikini kwa ujumla, sasa wawe stable kiasi cha kutosha kuweza pia kuhudumia familia zao. Kwa hiyo na kwa mantikio nihitimishe tu kwa kusema Ndondo Cup ni jambo muhimu sana hapa kwetu mkoani, na nitoe urai au wito kwenye clubs zote nchini kwamba na wao pengine wawe mabalozi wazuri kupitia Ndondo Cup, kwa sababu kupitia hapa ndipo wanapoweza kuona vipaji vizuri vya vijana wetu na wanaweza pia kuwa recruit wakaenda pengine zaidi mpaka kwenye clubs zao. Na mwisho ni kuombe pia Mheshimiwa Waziri ambaye upo hapa leo, umeona uwanja wetu huu ambao upo chini ya miliki ya serikali lakini kupitia Urafiki. Uwanja huu kwa kweli ni chakavu na mpaka muda huu unahitaji sasa kuboreshwa kiasi kikubwa. Ni vema sasa tukakaa pamoja sisi na Urafiki, lakini kwa miongozo yako, ili tuweze kuukarabati vizuri uwanja huu kupitia wadau. Na mwisho wa siku sasa, kama ulivyoona, kuna uhitaji mkubwa sana wa viwanja vya michezo hapa kwetu Dar es Salaam. Na hivi muda sio mrefu pia tutajiandaa pengine kuwa wenyeji wa mashindano mengine makubwa yanayohitaji kuwa na viwanja vya mipira, kati hii mipira ya kawaida na ile mipira mingine mikubwa. Kwa hiyo nitoe rai tu au toe ombi kwako Mheshimiwa Waziri, tutaleta kwa barua kwamba sasa ni muda mwafaka wa kukaa sisi mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wenzetu wa Urafiki, ili sasa tuone namna gani viwanja hivi viwe chini ya halmashauri au manispaa ya Ubungo na tuweze kuvikarabati kupitia wadau, na kwa sababu pia CRDB wapo, tukifanya kazi kwa pamoja, maana yake tunaamini sasa tutakuwa tumepata maeneo makubwa na mazuri ya vijana wetu kuendesha mashindano yao. Asanteni sana.
Kwanza kabisa ni washukuru CRDB, ni washukuru sana pia CRDB Foundation na Imbeju, lakini vile vile Clouds, ni washukuru Kuambiana Investments pamoja na M-Mama yenyewe kupitia Vodafone na Vodacom, lakini pia serikali yetu yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Ubungo. Lakini kipekee ni washukuru sana waandishi wa habari. Niwashukuru pia na watazamaji wote ambao wamekuwa na utayari wa kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Mwingine angeshangaa kwamba Ndondo Cup inacheza kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwanza wengine hawajui hata mama ni kitu gani. Kwa kipekee kwa kweli nawashukuru sana Ndondo Cup kwa kupitia Shaffih Dauda pamoja na uongozi mzima wa Ndondo Cup. Lakini pia niwashukuru sana sana CRDB Foundation pamoja na Imbeju kupitia kwa kakaangu Majid pamoja na dada Tuli na wengine wote ambao wameweza kuasisi wazo hili na kuweza kuona umuhimu wake. Lakini vile vile kwa wataalamu wetu wa M-Mama, kwa program coordinator ambaye anaratibu program nzima ya M-Mama kwa niaba ya serikali na Vodacom, kwa kazi nzuri na kubwa ambao wamekuwa wakiendelea kuifanya. Ukiangalia tangu tulipoanza program hii ya M-Mama, kama ambavyo mkuu wa mkoa ametangulia kusema, ni program mahususi ambayo iliasisiwa na tunashukuru kwamba mwanzilishi wake Mheshimiwa Rais aliweza kutoa baraka kubwa mwaka jana mwezi Aprili mwaka 2022. Ndani ya muda mfupi sana zaidi ya wakina mama na watoto wachanga 21,670 wameweza kupata huduma hii. Lakini vile vile maisha ambayo yameweza kuokolewa zaidi ya maisha 741. Na hapo tulikuwa tumeenda katika mikoa michache tu. Na kimsingi tunatambua kama nilivyoeleza pale wakati nafungua mechi hii, ukiangalia magari ya wagonjwa au ambulance hatunazo za kutosha, na tunajua jiografia ya nchi yetu. Na kwa hapa ambako tumeanza mama, tumeanza tu katika ngazi ile ya kituo cha afya, bado hatujaenda katika zahanati zetu na katika jamii, katika nyumba moja moja. Kwa hiyo ukiangalia tukifika mpaka huko mahitaji yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini kipekee kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kupitia wadau wengine mbalimbali, tunayo programu ya Benki ya Dunia ambayo na yenyewe pia imewekeza kwa kiasi kikubwa katika kusaidia huduma hii, ndio ambayo imefanikisha walau tunaona idadi kubwa hii ya wakina mama na watoto vichanga ambao wameweza kuzalishwa. Lakini si hiyo tu, mama anapokuwa mjamzito, changamoto ziko nyingi pia ndani ya zile wiki 6 au siku 42 tangu mtoto anapokuwa amezaliwa. Kwa hiyo ikaonekana ni vema kuweza kusaidia, lakini vile vile ndani ya siku 28 tangu mtoto mchanga anapokuwa aliweza kuzaliwa. Lakini lengo letu, kwa sababu mahitaji ni makubwa, kama serikali peke yetu hatuwezi. Pamoja na kwamba katika mwaka huu wa fedha wa 2023 2024 tumeelekeza halmashauri zetu zote za wilaya na zenyewe pia ziweze kugharamia gharama za madereva watakaotumika katika jamii kwa ajili ya kusafirisha wakina mama wajawazito na vitoto vichanga katika kupata huduma za afya.
Kwa kipekee nishukuru sana Ndondo Cup kwa kuona umuhimu huu, kwa sababu mahitaji bado yataendelea kuwa ni makubwa sana. Kwa sasa tumefikia mikoa 18, lakini mpaka ikifika mwezi wa 10 mikoa yote 26 Tanzania bara itakuwa imefikiwa pamoja na mikoa yote ya Zanzibar pia. Kwa hiyo tunawashukuru pia kwa CRDB Foundation pamoja na programu yetu ya Imbeju, lakini na Ndondo Cup kwa kuona umuhimu wa kuweza kuwekeza fedha zao na haswa 10% ya kila mapato yatakayopatikana katika mechi za Ndondo Cup, lakini pia kila udhamini watakaoupata basi 10% zitaweza kutengwa. Niwashukuru sana CRDB Foundation, niwashukuru sana Imbeju, niwashukuru sana waandaji wa Ndondo Cup, lakini niwashukuru pia Clouds, niwashukuru Kuambiana Investment, niwashukuru Vodacom na wadau wengine wote, na hata waliokuja kutazama pia kwa viingilio vyao walivyovilipa tayari na wenyewe wamechangia katika kuokoa maisha ya mama na watoto. Lakini hata na nyinyi wenyewe waandishi wa habari, pamoja na mvua hii mmeweza kujitokeza na kuwepo hapa, na naamini bado mtaendelea kuwa mabalozi wazuri wa programu yetu ya Mama, na kila nafasi mtakayoipata basi tutaweza kuelimisha jamii, kwa sababu kuwa na program ni jambo moja, lakini vile vile wananchi wetu kuifahamu pia ni namna gani inapotokea wana dharura katika maeneo ya jamii, je, atumie namba gani ili aweze kuipata. Na nipende tu kusema kwamba kupitia programu hii ukipiga namba 115 ndio utaweza kupokelewa na kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya M-Mama na kuweza kupata usafishaji. Endapo gari la wagonjwa la serikali lipo, basi litakufikia. Endapo gari la serikali la wagonjwa au ambulance itakuwa haipo katika jamii hiyo, basi wako wasafirishaji au madereva wa jamii ambao wameingia mkataba na serikali kwa ajili ya kuweza kumsafirisha mama huyu mjamzito au mtoto mchanga, na baadaye serikali inawalipa ili kuhakikisha kwamba tunaokoa uhai wa mama na mtoto. Tusingependa kama serikali kupitia maelekezo ya Rais kuona mama analeta uhai alafu anajikuta anapoteza maisha wakati analeta uhai, kutokana tu na kwamba kuna changamoto ya kijiografia, ukubwa wa nchi, lakini kwamba kwa kuwa tu hakuna huduma za usafiri. Kwa hiyo niwashukuru sana, na ni imani yangu kupitia michezo na wadau wengine mbalimbali, wadhamini wengine pia wataendelea kujitokeza na kuweza kutenga mapato wanayoyapata katika kusaidia huduma hii ambayo ni muhimu sana. Kama serikali tunapongeza sana Ndondo Cup pia kwa namna ambavyo wameendelea kuibua vipaji, lakini vile vile namna ambavyo wameendelea kuviendeleza. Kwa miaka zaidi ya 10 wameweza kuibua vipaji zaidi ya wachezaji 20,000, lakini hapo hapo katika mikoa hiyo minne zaidi ya wachezaji au vipaji 50 wameweza kusajiliwa na vilabu mbalimbali vya ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Naamini hawa nao pia wataweza kuwa wadau muhimu sana wa Ndondo Cup yenyewe, lakini vile vile watakuwa wadau na wabia muhimu wa M-Mama pamoja na michezo kwa ujumla wake. Kama serikali pia tuna